Sehemu ya 62 ya karibu sana katika sehemu yetu hii ya 62 ya simulizi yako pendwa inayokwenda kwa jina la Penzi la Kahaba. Mtunzi wa simulizi hii ni Jan Davis na kusimuliwa kwako nami Modo T ama ModelTiffa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Lakini kabla hatujaendelea na sehemu yetu hii ya 62, tujikumbushie sehemu ya 61 tulipoishia. Sehemu ya 61 tumeona hali ya Adela ikizidi kuwa mbaya. Hivyo Adela alimwomba mpenzi wake ampeleke hospitali. Na alipomwambia hivyo mpenzi wake, mpenzi wake alionyesha ukali na kupinga hiyo kauli ya kutaka Adela kwenda hospitali. Je, nini kitatokea kwa Adela? Na nini itakuwa hatima yake na huo ugonjwa aliopata? Kujua yote haya, endelea na mimi Modo T ama ModelTiffa kujua nini kinaendelea. Neema aliendelea kumpatia mtoto Johnson dawa alizopewa dispensary, huku akijitahidi kuzingatia ushauri aliopewa na daktari namna ya kumhudumia mtoto katika mazingira safi na salama. Binti alianza kuchemsha maji kwa muda mrefu, kisha akayaacha apoe hadi kuwa baridi. Kisha alichuja maji hayo kwa kutumia kitambaa safi na cheupe na kuyahifadhi ndani ya ndoo safi yenye mfuniko, tayari kwa ajili ya matumizi yake na mtoto. Alitumia dawa ya kupaka aliyopewa dispensary kumpaka mtoto mwili mzima kila baada ya kumaliza kumwogesha. Dawa hiyo ilikuwa ni ya rangi nyeupe huku ikiwa katika hali ya mgando kama mafuta fulani yajulikanayo kwa jina la Bodyline ambayo watu wengi wanatumia. Mtoto Johnson aliendelea vizuri mno. Akafunga kutapika na kuharisha ndani ya siku 2 tu tangu aanze kutumia dawa aliyopewa. Upele pamoja na vidonda vyote vilivyokuwa vimeweka kambi kila sehemu ya mwili wake vilianza kukauka. Ni wazi dawa alizopewa dispensary zilianza kufanya kazi kwa ufasaha. Taratibu mtoto Johnson aliendelea kurudiwa na afya yake kadri siku zilivyozidi kwenda mbele. Hali hiyo ilimpatia faraja sana mlezi wake. Kidogo tabasamu likaanza kuonekana usoni mwake. Hatimaye upele wote ukatoweka na kumwachia makovu mengi juu ya mwili wa Johnson. Neema alibadilika kwa kiasi kikubwa, akaanza kusafisha mazingira yote yanayozunguka nyumba anayoishi na mwanaye. Aliazima fyekeo, yaani kwanja, afyeke nyasi ndefu zilizokuwa zimestawi na kuleta muonekano mbaya wa nyumba hiyo. Alitumia wiki nzima kukamilisha zoezi zima la kusafisha mazingira kwa kufyeka na kupalilia nyasi zote zilizokuwepo eneo hilo. Bila kusahau, aliondoa takataka zote zilizokuwepo zimesambaa mbele ya uwanja wa nyumba ile, kama vile chupa za plastiki, mifuko ya plastiki almaarufu kama rambo, pamoja na machicha ya pombe. Pia akafukia mashimo yote na madimbu ya maji machafu. Alijitahidi sana kusafisha eneo hilo kubwa kwa muda wa siku 7 tu. Hali hiyo ilitokana na kwamba binti huyo alizoea shughuli nzito za shamba tangu akiwa mdogo kijijini kwao Igumbi. Kwa jinsi nyasi zilivyokuwa zimefurika eneo hilo, isingewezekana hata kidogo kwa mtu asiyekuwa na uzoefu wa shughuli hiyo kufyeka pamoja na kupalilia kwa muda mfupi kiasi hicho. Neema akaachana kabisa na biashara ya pombe. Akafungua genge mbele ya nyumba, akawa akilangua nyanya kwa bei ndogo sokoni, kisha kuzipanga pale gengeni, akiuza nyanya moja kwa bei ya shilingi 100. Pembeni kidogo na nyumba alilima bustani kubwa ya mboga mboga za majani ambazo aliwauzia majirani zake ambao hawakupata muda wa kwenda kununua sokoni. Katika bustani hiyo, Neema alistawisha mboga mboga za majani aina mbalimbali kama vile mchicha, matembele, majani ya maboga pamoja na Chinese. Kila mara alionekana akipalilia nyasi kuzunguka nyumba yake na kufagia uwanja wa nyumba hiyo. Eneo la nyumba aliloishi Neema likapendeza sana. Katika usafi wa mwili kwa ujumla pia haukuwa nyuma. Alijitahidi kuoga kutwa mara 3 na kuvaa mavazi nadhifu yeye pamoja na mwanae Johnson. Hakika hata majirani wakampenda kwa muda mfupi tu tangu abadilike na kuwa na tabia ya usafi. Akajipatia marafiki kede kede. Maisha yakaendelea, siku, wiki, mwezi, hatimaye miezi 3 ikapita. Mzee ambaye ni mmiliki wa nyumba anayoishi Neema akawasili nyumbani hapo. Alikuwa ni mzee wa makamo mwenye umri kati ya miaka 60 hadi 65. Kwa kumtizama tu mzee huyo ungeweza kugundua tabia yake. Alikuwa na macho makali yalijaa wekundu. Uso wake ulijikunja na kutengeneza mistari mingi eneo la paji la uso mithili ya dume mbogo, yaani nyati.
yaani nyati mwenye hasira baada ya kujeruhiwa kwa mkuki na mwindaji. Neema alimfahamu vema mzee huyo, akamkaribisha kwa salamu huku akimpatia kiti ili aweze kukaa. Mzee huyo hakuitikia salamu ya Neema kana kwamba hakuisikia salamu hiyo. Mbali ya kutoitikia salamu, mzee huyo hakupokea kiti alichopewa na Neema. Alibaki akimtizama binti huyo kwa macho makali yaliyoogopesha sana. Kama ungepata nafasi ya kutizama uso wa mzee huyo, hakika ungepatwa na hofu moyoni. Sijafika hapa kukaa, nimejia pesa yangu ya kodi ya nyumba. Miezi 6 sasa hujalipa, unasubiri nipoteze muda wangu kutembea hadi hapa kwa ajili yako? Nikufuate wewe tu, alisema mzee huyo. Hapana baba, nilipatwa na matatizo, naomba univumilie, nitaleta tu, alisema Neema kwa sauti ya upole, huku akikunja viganja vya mikono yake miwili kifuani mwake akinyenyekea. Nakupa wiki moja tu uwe umeleta pesa nyumbani kwangu. Zikipita hizo siku, sitohitaji maelezo yoyote, alisema mzee mwenye nyumba kwa sauti nzito ya kuogofya. Kisha bila kuaga akaondoka kwa mwendo wa haraka kuelekea barabarani, akimwacha Neema ameduaa na asijue nini cha kufanya ili aweze kuipata pesa ya kodi ya nyumba. Kutokana na ubovu wa nyumba hiyo, Neema alikubaliana na mmiliki kuwa atalipa shilingi 8,000 kwa kila mwezi. Sasa kwa muda wa miezi 6 ambayo hakulipa, ilikuwa ni sawa na deni la jumla ya shilingi 48,000. Unaweza kuona ni pesa ndogo, lakini kiasi hicho kilikuwa ni kikubwa sana kwake, asingeweza kukipata kabisa ndani ya siku 7. Itaendelea. Je, ni nini kitaendelea? Upande wa Alex. Alex baada ya kukimbia kipigo cha majirani wa mwenyeji wake Mama Sakina, kijana huyo alirudi mtaani akaendelea na maisha ya kuzurula kama alivyokuwa akifanya awali. Alipenda kuzunguka kwenye majalala ya uchafu akiokota chochote alichokitia machoni mwake. Maskini Alex hakuwa na shati mwilini mwake wala viatu miguuni mwake. Usiku ulipoingia alilala ndani ya jumba bovu huku baridi kali likimpuliza bila huruma mwilini mwake. Maria alijitahidi sana kadri ya uwezo wake kumtafuta Alex, lakini siku zilisonga bila mafanikio. Baada ya kuhangaika sana, akapata wazo atoe tangazo kwenye vyombo vya habari vya hapo mjini, hasa katika magazeti. Hakutaka kupoteza muda. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, Maria alianza safari akitembea kwa miguu kuelekea mjini zilizopo ofisi za kuchapisha magazeti. Kwa kuwa ilikuwa ni bado asubuhi, aliamua kutembea kwa miguu, akiamini atawahi kutokana na muda kuwa bado ni mapema. Hivyo hakutaka kupoteza pesa kwa ajili ya kulipa nauli. Kwa mwendo taratibu alitembea akapita njia za mkato ili aweze kufika ofisini mapema. Kisha baada ya kumaliza shida zake arudi kuendelea na biashara kwenye duka lake la vipodozi. Katika njia aliyokuwa akipita, kwa mbele kulikuwa na shule ya msingi maarufu ijulikanayo kama Ilundi. Ilikuwa ni lazima apite kando na shule hiyo ndipo aifikie barabara kubwa iliyoelekea moja kwa moja hadi kwenye ofisi ya gazeti la Motomoto. Akiwa anakaribia eneo la shule, aliwaona wanafunzi wakifanya usafi wa mazingira. Baadhi yao walikuwa wakifagia, hali iliyomkumbusha mbali miaka mingi nyuma alipokuwa akisoma shule ya msingi, alivyokuwa akiamka asubuhi sana na kukimbilia shuleni bila kunawa vizuri uso wake kwa lengo la kuwahi kuhesabu namba. Alipofika usawa wa shule hiyo ya Ilundi, nyuma ya darasa moja kati ya madarasa mengine yaliyojengwa pale, aliona kitu kinachomshangaza. Kulionekana kuwa na takataka nyingi eneo hilo, huku wanafunzi wengi wakiwa wamemzunguka mtu aliyeonekana kama amekaa chini. Wanafunzi hao walikuwa wakipiga makelele ya kumzomea. Wengi walirusha makaratasi na mchanga pale kati. Tukio hilo lilimvutia Maria, akatamani kusogea pale aone ni jambo gani linaendelea. Lakini akawa anasita, akiwaza huenda ni mchezo wa watoto tu kama ilivyo tabia ya watoto wa shule ya msingi. Akiwa anajishauri, mara akamwona mwalimu mmoja wa kike akiwafukuza wanafunzi na kiboko. Wanafunzi hao walitawanyika pale huku wakikimbia kuelekea mbele ya madarasa. Hapo ndipo Maria alipogundua kuwa kulikuwa na kijana mmoja amekaa pale chini akiwa kifua wazi. Alipomtizama kwa makini, alishtuka na kuanza kukimbia kwa kasi kuelekea eneo alipokaa kijana huyo. Itaendelea. Je, ni nini kitaendelea? Kijana huyo ni nani? Kujua yote hayo, usiache kuungana na mimi Modo T ama ModelTiffa katika sehemu inayofuata kujua nini kitaendelea. Bila kusahau, simulizi hii imetungwa na mtunzi mahiri sana aendaye kwa jina la John Davis.
Na pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwapata kwa WhatsApp namba 0712 50 51 63. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix, kwani Simulizi Mix Entertainment tunagusa hisia zako. Yes, we touch your feelings.